Umesikia vizuri tambo za mashabiki wa Simba?
Waganga wa kienyeji nimewasikia.
Umewasikia?
Waganga nimewasikia kwa sababu hizo kazi wanazozifanya ni kazi za utabiri. Hizo ni kazi ambazo walikuwa wanazifanya Shehe Haya.
Ndio.
Kwa sababu nikikwambia kwamba ni kazi ambazo walikuwa wanazifanya Shehe Haya kutabiri kitu cha kitakachotokea baadaye. Lakini mimi ninachokuelezea ni uhalisia. Wewe unatambua mwaka jana wao wakiwa bora katika ligi wanachukua ubingwa, lakini uliona tulichowafanya chini ya Mkuki ule, au sio?
Ndio. Ndio.
Na mwaka huu umeona mwenyewe mwishoni mwishoni au kama kawaida, au sio? Tarajia tena ile sole sare, tarajia matatizo yanawakuta.
Hivi unadhani Simba kitu gani kinawapa jeuri sana kuelekea dabi ya kesho? Tofauti na nyinyi.
Onyango goalkeeper wao. Onyango. Kwa sababu Onyango kazi yake sikumkamata Kisinda anamlukia. Kwa hiyo ndio kinachowapa ujeuri. Ni kwamba wao watahakikisha wanadaka, baada ya kudaka mpira wanadaka Onyango. Yaani yule Onyango ataenda kumkamata tena Kisinda. Kwa sababu hiyo ndo kazi yao kubwa. Lakini mimi nakuhakikishia kabisa, safari tumejizatiti kuhakikisha tunamwekea ulinzi Tuisila Kisinda. Hawezi kumshika tena.
Onyango yani Onyango afanye kazi nyingine lakini
Afanye kazi ya mpira, aache yale mambo ya ujinga ujinga kudakadaka wachezaji, kwa sababu tumewafunga goli wamelalamikia, lakini kama yule asingemshika tungewafunga goli ambalo wao wasingelalamika. Safari hii tunataka wacheze wachezaji kwanza, wachezaji wa Simba wao sio wanaamini kwamba timu yao niko bora, wacheze fair. Anapitaje Kisinda, anapitaje? Maana anapita kwa sababu ana uwezo. Yanga kwa sasa hivi bwana, chini ya chapa GSM, wachezaji waliowepo bwana, kwa kiufupi tu wana ubora. Unaona bwana, kwa sababu mwenyewe unatambua mechi iliyopita tu kulikuwa na matatizo tu madogo madogo tu, tena wachezaji wetu wa kinyumbani mwisho kama alivyo Faridi Musa alikuwa shughuli anaimaliza mapema. Safari tumekaa naye chini tumemuelekeza vizuri tu kwamba Michael Sarpong mwenye kilo 600, wewe unamsema na kilo 600 atafanya kazi wanaoitaka yeye, anamuweza time zote, yani huyu wawa anamuweza, atamzungusha, ataweka pasi na tutashangilia. Sisi hatuwezi kujigamba kwa sababu tunaona kabisa kwamba kuna mistake tumezicheza tu za kiuongozi katika mazingira ya ligi, na yote wanaongea hivi ni kutokana wao sio wanaongoza ligi bwana, lakini sisi tunatarajia mazuri tu. Kesho ubingwa wetu ni kuwafunga wao na lazima.
Msemaji wa Simba Haji Manara jana alikuwa anahojiwa katika kituo kimoja hivi cha habari. Alikuwa anasema ya kwamba timu ya Yanga ina wachezaji wazuri, lakini alomtaja mzuri zaidi alikuwa ni Faisali. Lakini amekuja kwa Saido amesema ni babu. Amekuja kwa Kisinda amesema ni mtu tu ambaye anafaa kuingia kwenye riadha. Unamwambia nini Haji Manara sasa hivi?
Mimi namuheshimu kwa sababu alichokizungumza yeye yale ni maoni yake, kwa sababu unajua kuna kipindi hata Onyango alikuwa anaitwa na sisi mashabiki wa Yanga pia tunamuita babu, lakini tunamuona anaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo hivyo kitu hata anachokisema yeye kwa Saido Ntibazonkiza kesho atafanya kitu ambacho yeye labda ata improve ili kumuonyesha yeye kama yale anayoyaongea na yanafanana. Lakini sasa nimewasikia hata mashabiki hapa kwenye tawi lao hapa, simuona wanavyosemea masuala ya kesho. Kwa hiyo na alichokisema Haji na yeye pia anamaanisha yani kwamba kazi ya uganga wa kienyeji ya kupiga ramli leo anaendelea kupiga ramli. Lakini mimi nakuhakikishia kesho tutajua nani mwenye wachezaji wazee.
Imani ya kishirikina katika dabi hii ya Kariakoo ina nafasi gani katika hii mechi?
Yaani Simba tu kwa sababu wanatumiaga paka, Yanga sio uaga tuhangaiki kuloga. Sisi ni mpira tu. Yaani sisi hatuaga sifa kijinga jinga. Sisi masuala ya kuloga, uchawi hatujui wallahi, sisi uchawi hatujui. Yaani uchawi wote ukiusikia Tanzania, wachawi wakubwa Tanzania ni Simba tu, Yanga hawezi kuwa wachawi.
Ndio.
Hiko kitu hakiwezi kutokea kabisa.
Mimi binafsi sija kushuhudia tukio lolote la Yanga wakifanya ushirikina, lakini nisha kuona ya shabiki wa Simba akiingia na paka pale. Kwa hiyo nataka kuniambia mechi za Simba mara nyingi sana huwa wanatumia ushirikina.
Ya, hiyo ni kawaida kwa sababu sisi wenzao kwamba ukitaka kugundua kama ni ustaarabu, unadhani unakumbuka ile mechi ya kutoka sare 2-2. Sisi tuna mashabiki wetu tu wenye Mungu tu ambao amewajalia, yani wanakuwa kama wameshushiwa wai, katiza uwanjani mechi inamwagika. Unakumbuka ile sare ya 2-2, alikatiza mtu tu uwanjani, mechi ikamwagika. Hatulogi, sisi tunatumia kudura za kutoka kwa Mungu tu. Ndio tulivyo.
Unadhani kesho mnyama atakufa goli ngapi?
Yani uwezekano wa kufa hata kuanzia 2 3, hilo linawezekana. Lakini mimi matarajio ya kwangu mimi yani hata moja linanitosha, kwa sababu asiyekubali kidogo basi Mwenyezi Mungu anasema ukishindwa kushukuru kidogo basi hata kikubwa huwezi kushukuru.
Mchezaji gani unahisi kesho wa Yanga anaweza kascore?
Yani kwa uwezekano kwamba kwanza kitu cha maajabu ambacho naweza nikasema kwamba inaweza kikawa surprise ambao wenyewe wakashangaa. Ile Ditram Nchimbi pia anaweza akafanya hicho kitu, kwa sababu kesho anaweza akaonyesha maajabu hayo.
Nchimbi huyu.
Huyu Nchimbi ambao wanamdharau anaweza akafanya hivyo kwa sababu ni kazi yake na anajulikana ni kazi yake ni kufunga, na sio wamemlaumu laumu sana, ndio anataka kesho kuimprove hicho kitu, atafanya kitu kizuri.
Rekodi zinasema Yanga ndo anaongoza kwa kumfunga Simba mara nyingi. Na pia Yanga huyo anaongoza kwa kutoa taji la VPL mara nyingi hapa nchini Tanzania. Hii rekodi kesho itaendelea?
Hii inaendelea kwa sababu kuvunjika tu kwanza inahitaji zaidi ya miaka 10 na kitu. Yaani ili ivunjike tu hata ufike 2030 bado Yanga anaendelea kuongoza. Kwa hiyo hivi vitu hivyo jinsi vilivyosimama maana yake kwamba vipo kitaalamu. Hizi rekodi itaendelea kama ndio tunavyoendelea kwamba tumewafunga magoli mengi zaidi wao.
Tumewafunga mara nyingi wao, tumechukua makombe mara nyingi ni sisi. Umeona bwana kama Yanga. Kwa hiyo hicho kitu kitaendelea kwa sababu sisi ni kama unavyoona serikali ya nchi yetu hii kwamba hawa ni wapinzani. Kwa hiyo watahangaika kupiga piga kelele hizi, lakini utakapofika uchaguzi kama hivi tunafanya kitu ambacho sisi uchaguzi wa nchi yetu sisi ni kuwafunga wao.
Kama ulivyosikia pale mashabiki wa Simba wanasema ya kwamba kesho ni mazoezi kuelekea katika Champions League Africa dhidi ya Kaizer Chiefs, dhidi ya Mamelodi. Unadhani ni mazoezi kweli dhidi yenu nyinyi?
Yaani kwanza ni kitu kizuri kwamba ambacho ningependa kuwaambia wa South Africa kwa sababu tu lugha yao kwa Kisouth sielewi, lakini ningependa kuwaambia kwamba sisi ndio tunaanza kuwatengeneza, kuwalainishia ile shughuli yenyewe. Watarajie kwamba hiyo mechi ambayo wanacheza huenda wasiwepo kuanzia Luis Miquissone, siji Chama, au wanaweza wakawa wamefariki dunia mapema.
Yaani kesho wanavunjwa.
Ni bato, yani sio kwamba tunawavunja, ni bato. Hawa toka wameanza kucheza ligi hawaje kukutana na mechi ngumu, ndio kesho mechi ngumu.
Mashabiki wa Yanga wanakutazama sasa hivi.
Mimi nawatakia, nawaambia tu kwamba wanayanga wenzangu na viongozi wasimame imara, wahakikishe kwamba kesho tunapata ushindi, kwa sababu kama kuna mistake zote walikuwa wamezifanya huko mwanzoni za kubadilisha badilisha makocha nini, lakini kesho kwa huyu Mwarabu kama unavyokumbuka zile Mwarabu alivyokapiga tano zile. Sasa na huyu ndo Mwarabu amerudi sasa. Tumechukua Mwarabu kule tumeleta nyumbani. Kwa hiyo matatizo tutaka tuanzie hapa. Ni ushindi tu.
E bana, asante sana. E bana mtazamaji, nilikuwa na shabiki wa Yanga aka mchambuzi kutoka huku Mbagala, Nzasa A. Na waambieni kitu kimoja, don't forget to subscribe our channel, uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo sisi tunakuwekea.
Safi. Wachezaji waliowepo bwana, kwa kiufupi tu wana ubora. Unaona bwana, kwa sababu mwenyewe unatambua mechi iliyopita tu kulikuwa na matatizo tu madogo madogo tu, tena wachezaji wetu wa kinyumbani mwisho kama alivyo Faridi Musa alikuwa shughuli anaimaliza mapema. Safari tumekaa naye chini tumemuelekeza vizuri tu kwamba Michael Sarpong ni kilo 600, unamsema na kilo 600 atafanya kazi wanaoitaka yeye, anamuweza time zote, yani huyu wawa anamuweza, atamzungusha, ataweka pasi na tutashangilia. Sisi hatuwezi kujigamba kwa sababu tunaona kabisa kwamba kuna mistake tumezicheza tu za kiuongozi katika mazingira ya ligi, na yote wanaongea hivi ni kutokana wao sio wanaongoza ligi bwana, lakini sisi tunatarajia mazuri tu. Kesho ubingwa wetu ni kuwafunga wao na lazima.
Msemaji wa Simba Haji Manara jana alikuwa anahojiwa katika kituo kimoja hivi cha habari, alikuwa anasema ya kwamba timu ya Yanga ina wachezaji wazuri, lakini alomtaja mzuri zaidi alikuwa ni Faisali. Lakini amekuja kwa Saido amesema ni babu. Amekuja kwa Kisinda amesema ni mtu tu ambaye anafaa kuingia kwenye riadha. Unamwambia nini Haji Manara sasa hivi?
Mimi namuheshimu kwa sababu alichokizungumza yeye yale ni maoni yake, kwa sababu unajua kuna kipindi hata Onyango alikuwa anaitwa na sisi mashabiki wa Yanga pia tunamuita babu, lakini tunamuona anaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo hivyo kitu hata anachokisema yeye kwa Saido Ntibazonkiza kesho atafanya kitu ambacho yeye labda ata improve ili kumuonyesha yeye kama Haji yale anayoyaongea yanafanana. Lakini sasa nimewasikia hata mashabiki hapa kwenye tawi lao hapa, si umeona wanavyosemea masuala ya kesho. Kwa hiyo na alichokisema Haji na yeye pia anamaanisha yani kwamba kazi ya uganga wa kienyeji ya kupiga ramli leo anaendelea kupiga ramli. Lakini mimi nakuhakikishia kesho tutajua nani mwenye wachezaji wazee.
Imani ya kishirikina katika dabi hii ya Kariakoo ina nafasi gani katika hii mechi?
Yaani Simba tu kwa sababu wanatumiaga paka, Yanga sio uaga tuhangaiki kuloga. Sisi ni mpira tu. Yaani sisi hatuaga sifa kijinga jinga. Sisi masuala ya kuloga, uchawi hatujui wallahi, sisi uchawi hatujui. Yaani uchawi wote ukiusikia Tanzania.